Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Bana, kwenye michezo hii leo ni kuhusiana na ripoti ya Mohamed Dewji. Huyu hapa ni mwekezaji na mfanyabiashara mkubwa sana barani Afrika ambaye ndani ya Simba ni mwekezaji. Sasa bana, amezua gumzo mara baada ya kuwa ametishia kwamba kwa hivi sasa anakaribia kukata tamaa kabisa, yani ndani ya Simba Sports Club, kutokana na mchakato wa transformation kuto kukamilika kabisa, yani licha ya kuchukua takriban miaka 6, lakini bado transformation haijakamilika. Sasa unajua Simba Sports Club ni awali ilikuwa ni timu ambayo inakuwa inaongozwa, ilikuwa ni timu ya wananchi kiufupi, yani wananchi kamili full. Kwa maana kwamba inakuwa inaongozwa, inategemea watu kwa ajili ya kujiendesha. Baadaye Mohamed Dewji ndo akawa ameingia pale kuanza michakato ya aingie kama mwekezaji, kwa maana kwamba wanapata asilimia fulani kutoka Simba, hali kadhalika huu upande mwingine wa Simba na wao wanakuwa wanapata asilimia kadhaa. Lakini unaambiwa mpaka hivi sasa mchakato umechukua miaka 6, yeye anaendelea kuweka fedha, lakini yeye ule mchakato unakuwa haujakamilika. Kwa hiyo inaonekana ni kama the investment, return of investment inakuwa inawezekana ikawa ni ndogo zaidi, ndio maana yeye binafsi anaelekea kukata tamaa. Sasa kwenye kurasa wake wa Twitter akawa ameweka tweet akieleza namna gani, akieleza hisia zake hizo kwamba anakaribia kukata tamaa kwa sababu imepita miaka 6 transformation bado mchakato wake kuna sehemu umekwama, unaona. Kwa hiyo nakumbuka kuna kipindi hapo alilalamika kwamba mchakato umekomea FCC, pale ukapita. Sasa imefika stage nyingine, bado mchakato na penyewe ukawa umekwama. Sasa mara baada ya kuwa ametoa kauli hiyo, wadau mbalimbali wa soka kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari wakawa wamezungumza sana. Nadhani baadaye Mohamed Dewji mwenyewe akaona isitokee sana, akaamua kuifuta ile tweet yake na kuibadilisha kauli yake, lakini bado inakuwa haikusaidia chochote, kwa sababu watu wamekwisha kujua ni kitu kipi ambacho Mohamed Dewji anafikiria. Kwa hiyo hata ile kufuta tweet ikawa bado haisaidii chochote, na ndio maana mpaka hivi sasa manake watu wamekwisha kujua kwamba anafikiria kitu gani na hisia zake zipoje, kwa sababu most of time hisia huwa ni vitu vya ndani, kwa vinapokuja nje, hata kama ukiviondoa kwa nje, still kwa ndani vitakuwepo. Kwa hiyo ambayo inakuwa inaendelea ni kwamba mara baada ya kuwa ametweet, je, hiyo mamlaka ambayo imesimamisha mchakato wa transformation inaweza ikabadili mwendo na kuongeza spidi zaidi kwa ajili ya kukamilisha, ama itakuwaje? Yote kwa yote utapata kupitia hapa hapa Umela Media. Shukrani za kutosha, naendelea kutufuatilia.